Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Elia Sindila. Kwa wiki inayoishia tarehe 24 Januari 2025, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yaliongezeka kwa asilimia 263.16 kutoka shilingi bilioni 2.19 hadi shilingi bilioni 7.95. Kiasi cha hisa kilichouzwa kiliongezeka pia kutoka hisa milioni 3.18 hadi hisa milioni 7.55, sawa na asilimia 137.73. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 2.77 kutoka shilingi trilioni 18.1 hadi shilingi trilioni 18.6. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka pia kwa asilimia 1.05 hadi shilingi trilioni 12.37 kutoka shilingi trilioni 12.24 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za CRDB, DCB, MKCB na NMB. CRDB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 3.66 ambayo ni asilimia 45.97 ya mauzo yote, ikifuatiwa na TCC kwa asilimia 45.28 ya mauzo yote. Kuhusu bei, hisa za Afriprise zilipungua kwa shilingi 5 wakati za CRDB zikiongezeka kwa shilingi 10, huku DCB nazo ziliongezeka kwa shilingi 5. Hisa za DSE zilipungua kwa shilingi 20 wakati hisa za MKCB ziliongezeka kwa shilingi 40. Hisa za NMB nazo ziliongezeka kwa shilingi 250. Jumla ya hisa milioni 2.46 za CRDB, TCC na TPCC ziliuzwa kupitia kaunta ya makubaliano ya kabla, huku wawekezaji wa nje wakiongeza kiasi wiki hii. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 95 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 42.6. Mnada wa hati fungani ya serikali ya miaka 10 yenye namba 345 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania uliofanyika tarehe 22 Januari 2025 ulisajili zabuni 251 ambapo zabuni 169 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 29.9. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki inayoishia Ijumaa ya Januari 24, 2025. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama X, LinkedIn, YouTube, Instagram. Usiache kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Elia Sindila.